Naam, fungua nami katika kitabu cha Nahumu sura yake ni ya kwanza mstari wake wa 9. Nahum chapter 1 verse 9, katika himizo asubuhi ya leo ambao Biblia inasema hivi: mbona mnafanya mipango dhidi ya Mwenyezi Mungu? Yeye atawakomesha na kuangamiza, wala mpinzani wake hataweza kuinuka tena. Nafikiria kuna tafsiri ambayo inaweka vizuri kwamba mabaya hayatainuka mara tena. Wacha tusome kwa Kiingereza, King James Version nasema vipi katika mstari huo wa 9, Nahum chapter 1 verse 9 kwamba what do ye imagine against the Lord? Mnafikiria nini kinyume na Bwana? He will make an utter end. Affliction shall not rise up the second time. Yani mateso hayatainuka tena mara ya pili. Na asubuhi ya leo nikawa nahisi tu kumtia mtu moyo ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo kwamba huenda kuna mambo umepitia, huenda kuna changamoto umepitia, huenda kuna hali umepitia, mambo yamekusonga, umepitia changamoto fulani, mambo yamekuwa magumu kwa wakati fulani, kwa kipindi fulani. Na ndiposa basi nikawa nahisi asubuhi ya leo kujuza kwamba licha ya yote ambayo umeyapitia, umefika mahali kuna uoga fulani umekuingia. Kisa na maana ni kwa sababu unaona dalili ya kile ulipitia mwanzoni pia ikirejea, kuashiria kwamba whatever you went through in the first, that first time you're about to go through right now. Kuna mtu ambaye ulifika mahali na ukawa umeoa, mmekaa vizuri na mke wako na mume wako, na akafika mahali akagonjeka akaaga, ikakuumiza sana. Na sasa hivi ukakaa umeoa tena, umeolewa tena, maana ulikuwa bado mchanga. Na sasa tena umepata yule mchumba mpenzi wako pia ni mgonjwa, mpaka unashindwa itakuwaje, nipoteze tena mara ya pili. Naongea na mtu ambaye ulipanga harusi na wakati harusi ilikaribia, something happened na mkahairisha harusi, na baada ya kuahirisha harusi yule jamaa ukaja ukasikia kwamba unaitwa kwa mipangilio ya harusi yake, anaoa mwingine amekuacha, anaolewa na mwingine amekuacha, ukasikia hapana. Na sasa hivi wakati ambapo ulikuwa umepanga mambo imeiva tu hivi, COVID ikatokea mara ya pili. Sasa harusi imeahirishwa, hujui itafanywa lini, na unauoga, unashindwa, je, itafanyika haitafanyika, ama whatever I went through na yule mwingine itafanyika tena, will it repeat itself? Ni swali ambalo unajiuliza. Naongea na mtu ambaye ulikuwa umeajiriwa kazi, ukafika mahali something happened kidogo kidogo tu hivi, huku umekosa, ukatafutiwa makosa, ukafutwa kazi, na pahala ambapo upo kwa sasa hivi wanasema kuna vile shake up fulani, kuna watu wanaenda kufutwa kazi, na unaona ni kana kwamba pia whatever you went through mwanzoni uende ukapitia tena. Naongea na mtu ambaye ulikuwa mjamzito wakati fulani na ukawa na complications, ukapoteza mtoto, na umefika mahali unaona ni kana kwamba hizo complications zinakuja tena, ni kana kwamba utapoteza mtoto. Umeshapoteza wawili watatu already, huyu ni wanne. Unasikia hapana, mpaka unasikia kauoga fulani ndani mwako, unasikia ni kana kwamba Wacha nikwambie asubuhi ya leo kwamba neno la Mungu lasema hivi katika the last part of verse 9 kwamba affliction shall not rise up the second time. Mateso hayo hayatainuka tena mara tena, hayatainuka tena. Usiogope. Naomba kwamba ule uoga ulio nao ndani mwako, hebu kiri mstari huu, sema kwamba affliction haitainuka, mateso hayatainuka tena katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni lipi ambalo wapitia, sijui ni kipi ambacho chakupa uoga. Jua kwamba mateso hayo hayatainuka tena. Hali ya kata tamaa achana nayo. Sijui ni lipi, labda ulinunua shamba ukagongwa, labda ulinunua nyumba ukagongwa, labda ulifungua biashara ikaanguka, labda kuna mambo mengi tu, si sema yote kwa ajili ya muda, lakini kujuze hivi, licha ya hayo uliyoyapitia na umeanza kuona dalili ni kana kwamba huenda ukarudi kule tena, kemea, kiri kwamba mateso hayatarudia tena. Na neno la Mungu hilo na litakuja kutimia katika maisha yako unapolisema na kulikiri na kuliamini. It will work in your life. Affliction will not happen, will not rise up the second time in Jesus name. Kwa hivyo usikate tamaa, tumtazamie Kristo. Usikate tamaa. Kila ambacho kilikuwa kinakupa uoga, natamka shalom kwa maisha yako. Shalom inamaanisha amani ya Bwana, peace ya Mungu katika maisha yako kwa jina la Yesu. Ndoa yako haitavunjika, biashara yako haitaharibika, hautafutwa kazi, mambo hayataenda segemnege, hautapoteza mpendwa wako kwa jina la Yesu Kristo. Mchumba wako mtatulia pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo. Affliction shall not happen the second time. In Jesus name. Amen. Baba, twasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Twakushukuru kwamba Bwana mapigo hayo hayatarudia tena, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Hata kwa taifa letu Bwana utatulinda na unatulinda kwamba yeyote chochote kile ambacho shetani amepanga hakitafaulu kinyume na taifa hili, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Usiwe na uoga, mtumainie Mungu akutende wema katika yote. Na ujumbe ukawa umekubariki, vile vile feel free kushare pale kwenye timeline pale, maana ukienda unaweza kupata pale kwenye YouTube. Kwa hivyo basi make sure ume subscribe kwa YouTube channel hiyo Victor Mandala, utapata ujumbe huu Himizo pale, na make sure unaweza share ujumbe huu, maana si wangu si wa mtu mmoja, bali ni wetu sote. Tutiane moyo, maana affliction will not happen the second time. Kwa hiyo basi unapoenda pale kwenye mtandao tafuta tu pale ujumbe Affliction Victor Mandala Himizo kwenye YouTube, utapata pale, na make sure umesubscribe na ushare ujumbe huo. God bless you, na wapenda nyote, and make sure usikate tamaa. Affliction will not rise up a second time. Mateso hayatainuka tena katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Amen. Amen. Subscribe, tell your friend to subscribe. Kama kabisa ujumbe huu umekubariki pia nawe, make sure umeangalau kuwa baraka kwa mwenzako. Kwa hivyo kama umebarikiwa na ujumbe huu, fanya hivi: subscribe, alafu copy the link, share kwa Facebook, share kwa Twitter na ubariki wengine.
Hossana Macheo na Mandala.
Kwa hivyo kama umekubariki, make sure umesubscribe. Mungu akutende wema. Kwa hivyo nawapenda nyote, make sure kukata tamaa ni marufuku. I love you all. Subscribe, subscribe. Be my friend, tuzidi kwa pamoja.